Kielelezo kutoka.
Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi
Kwa nini? Kwa
na karibuni ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Mara. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwezi wa sita, mwezi Juni huu. Lakini leo nataka ni wapatie taarifa za mafanikio yaliyopatikana ndani ya mkoa wa Mara kutokana na operesheni mbalimbali na ushirikiano wa wananchi ambao tumekuwa tukiupata takribani mwezi wote wa Mei. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mara unajumuisha wilaya za serikali 4, ambapo katika mwezi wetu wa Mei, mwezi uliopita, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara limefanya operesheni mbalimbali sambamba na operesheni maalum ambayo inaendelea. Na katika operesheni hii ya mwezi Mei ambayo ilikuwa inaenda sambamba na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa takribani 346 wa makosa mbalimbali. Kati ya watuhumiwa hao 346, watuhumiwa 7 walikamatwa kutokana na kuhusika na uwindaji haramu, ambapo walipatikana na jino moja la tembo, na jino hili lilipatikana kule Serengeti. Kwa namna ilivyokuwa ni kwamba mara baada ya kupatikana taarifa fiche kutoka kwa wananchi, jeshi la polisi kwa weledi mkubwa, kwa kushirikisha wenzetu wa idara nyingine, tuliweza kumkamata mtuhumiwa wa kwanza na hatimaye katika mahojiano akatupeleka kule walikokuwa wamehifadhi jino hilo pamoja na washirika wake. Kwa jino moja la tembo lilipatikana nje ya nyumba ya mtuhumiwa wa kwanza, ambapo lilizika nje ya zizi la ng'ombe, na kesi yao inaendelea mahakamani. Lakini pia tulifanikiwa kukamata vipande 87 vya nyama pori wa aina mbalimbali, ambapo wananchi wa maeneo mbalimbali ambao ni wahalifu walioshiriki kuvuna rasilimali hii ya taifa pasi na halali yoyote, na kesi za watuhumiwa hawa 87 zote ziko mahakamani na ziko katika hatua mbalimbali. Lakini sambamba na hawa, jeshi la polisi pia limeendelea kukamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali wanaojihusisha na madawa ya kulevya, aidha usafirishaji, uuzaji, utumiaji, lakini pia watu ambao wanajihusisha na uvuvi haramu katika ziwa letu la Victoria. Sote tunafahamu namna rasilimali samaki na mazao mengine ya ziwa yanavyotoweka kwa kasi kutokana na wenzetu wachache ambao wanatumia zana haramu za uvuvi. Katika operesheni hizo za uvuvi tuliweza kukamata pisi 54 za nyavu zinazofahamika kwa jina la timba, lakini sambamba na hilo makokoro 6 yalikamatwa. Ndugu wanahabari, napenda niwafahamishe pia hapa tunapozungumza sasa hivi ipo operation maalum ambayo inaendelea si katika mkoa wa Mara tu, lakini katika nchi nzima ya Tanzania, ambayo inalenga zaidi katika kuhakikisha kwamba wizi wa pikipiki, ununuzi wa pikipiki usiokuwa halali unakomeshwa. Sisi kama mkoa wa Mara katika operation hii tangu ilipoanza takribani tarehe 24 mpaka leo tumefanikiwa kukamata pikipiki 22, na pikipiki hizi ni miongoni mwa pikipiki ambazo zimeibwa katika mikoa jirani zikaja zikauzwa katika mkoa wetu, lakini pia zipo ambazo zilikuwa zimeibiwa ndani ya mkoa wetu. Wote mnafahamu mkoa wa Mara una maeneo ya machimbo mbalimbali na hivyo kuvutia watu wengi na vijana wengi kutoka maeneo ya mikoa tofauti. Kwa hiyo chombo cha pikipiki ni nyenzo muhimu sana ya usafiri katika maeneo haya ya machimbo kutokana na uhalisia wa kijiografia. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mara tuko imara kwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba rasilimali zinazomilikiwa na wananchi lakini na maisha yao yako salama. Hivyo ipo operation ambayo tulianza nao muda mrefu tangu Januari, tunaendelea nayo ya kukomesha uwizi wa mifugo ambapo ulianza kuibuka taratibu Katika miezi ya hivi karibuni kwa wananchi wachache kulalamika ima kupoteza mfugo mmoja akiwa machungani, lakini katika ufuatiliaji wetu wa kiweredi pia kwa kushirikiana na wananchi ambao wameonyesha taswira njema, nia njema ya kushirikiana na jeshi la polisi, mpaka sasa hivi ninapozungumza na nyie tumeweza kuokoa takribani ng'ombe 39 ambazo ziliibwa ndani ya mkoa wetu, lakini na nje ya mkoa wetu na kuja kuuzwa ndani ya mkoa wetu. Lakini katika hao ng'ombe 39 ambao tumewaokoa, watuhumiwa wapatao 21 tuliwakamata na ndio maana tuliweza kuokoa hao ng'ombe 39. Lakini katika watuhumiwa hao 21, watuhumiwa 16 ambapo ni sawa na kesi 5 tayari tumeshafikisha mahakamani. Kwa maana upelelezi ulikamilika na tukashirikiana na wenzetu wa ofisi ya mwanasheria wa serikali na hatimaye hata mashtaka kwa hatua mbalimbali. Ndugu wanahabari, hatukuishia hapo katika operesheni zetu ambazo tumekuwa tukizifanya ndani ya mwezi Mei. Mafanikio makubwa ambayo tunaendelea kuyapata takribani mwaka mzima tangu tuanze huu mwezi Mei, tumeweza kufanikiwa kukamata lita za pombe ya moshi takribani 1456 pamoja na mitambo ya kutengenezea pombe hizo, mitambo 10. Lakini pia tumeweza kuongeza nguvu katika mapambano yetu dhidi ya madawa ya kulevya. Hapa tumeweza kufanikiwa kukamata madawa ya kulevya yadhaniwa kwa ya bangi takriban kilo 23.406, lakini pia tumeweza kupambana na uhalifu huu wa madawa ya kulevya kwa kukamata mirungi takriban kilo 271. Ndugu wanahabari, katika eneo hili la mirungi nataka niseme neno. Mkoa wetu wa Mara sisi kwa kiasi kubwa sio wazalishaji wa mazao haya ya madawa ya kulevya, lakini mara kadhaa umekuwa ukitumika kusafirisha, kwa maana tunapitiwa na barabara kubwa, barabara kuu inayotoka nchi jirani na kwenda katikati ya nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa fiche kwa kushirikiana na wananchi na sisi kujipanga vizuri kwa weledi, tuliweza kukamata kilo hizi katika maeneo mbalimbali. Zipo mirungi ambayo tulikamata katika vyombo vya usafiri aina mabasi ambayo yanaanzia safari zetu hapa, lakini mengine yanaanza safari mkoa wa kipolisi wa Tarime, lakini yanaelekea katikati ya nchi na katika majiji makubwa. Tumeweza kukamata mirungi hiyo kwa wingi, na mpaka sasa hivi tuko katika mapambano haya ambapo kubwa zaidi tunachotafuta ni pale ambapo yanapelekwa na wale ambao wanatumia. Kwa hiyo niombe sana wananchi, kadri ambavyo wameweza kutoa taarifa kwetu na kushirikiana na sisi, waendelee kwa kasi hiyo ili tuweze kuokoa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu wanahabari, viko vitu mbalimbali ambapo ni mafanikio ya operation hii. Operation yetu hii ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kushirikiana na wananchi, tumeweza kukamata solar system mbili, yako majiko ya gesi, mafriji, milango, baiskeli, engine za pikipiki, lakini kompyuta pamoja na viona mbali, hadubini. Hii iliibiwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya wezi walikuwa wanasikilizia spidi na kasi ya jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba watu wanatiwa mbaroni na kukamatwa, na hatimaye katika mwezi Mei tulikamata mtandao huu na hatimaye tukaweza kuipata hii hadubini. Lakini pia kompyuta ambazo zinatumika maofisini ambazo ziliibwa na zenyewe pia tumeweza kuzikamata na kesi zote zinaendelea mahakamani. Lakini kubwa zaidi tumeweza kuokoa shilingi milioni 2,300,000 ambazo ziliibwa na kijana wa familia ambayo mzee wake ni mfanyabiashara katika wilaya ya Butiama eneo la Simba. Mzee huyu katika biashara zake alikuwa akihifadhi fedha zake ndani pasi na kutokujua kwamba mtoto wake tayari ameshakengeuka kitabia. Kwa hiyo mtoto huyu alizipitia zile fedha. Mzee akaona hakuna namna, akaenda kutoa taarifa polisi, na upelelezi ulianza na kukusanya taarifa fiche kutoka kwa wananchi pamoja na familia kwa ujumla. Ndipo tuweza kukamata kijana huyu katika wilaya ya Bunda akiwa anaendelea kufanya starehe na wenzake. Lakini katika fedha ambazo zilikuwa zimeibiwa takriban milioni 3,800,000 tuliweza kuokoa shilingi milioni 2,300,000, na kesi ya kijana huyu inaendelea mahakamani. Ndugu wanahabari, hatuwezi kuacha kuzungumzia Operesheni maalum ambayo tulianza tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipolikemea na kuweka msisitizo katika makosa ya ukatili wa jinsia. Sote tunafahamu kwamba jamii yetu ya Watanzania katika miaka hivi karibuni, hasa vijana wetu, wamekuwa wakipotoka kimaadili. Na sisi jeshi la polisi kwa kufuata miongozo ya mkuu wetu wa jeshi na maelekezo mbalimbali, tuliweka nguvu yetu kubwa sana katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho kinakuwa salama. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Mara kwa kushirikiana na wananchi katika eneo hili la ukatili tuliweza kukamata watuhumiwa 36 wa makosa ya kubaka na kulawiti katika wilaya zetu zote nne. Na katika watuhumiwa 36, kesi zipatazo 16 kati ya watuhumiwa 36 na kesi 36 tayari zishafikishwa mahakamani na kesi hizi zimeshapata mafanikio. Kesi 20 bado zinaendelea mahakamani. Kwa uchache kabisa naomba niwataarifu, kuna kesi ambayo ilitokea katika wilaya ya Butiama. Mtuhumiwa akiwa anafahamika kwa jina la Kilima Sande, alikuwa na umri wa miaka 22. Huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Lakini pia yuko mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Mulugu Mahera na Baraka Chacha. Hawa wote wawili kwa pamoja walikuwa wanatuhumiwa na kesi ya kulawiti na wenyewe wameshatiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 30 jela. Ndugu wanahabari, naomba niwakumbushe katika mwezi uliopita kulitokea tukio katika wilaya ya Serengeti, na miongoni mwenu mlikuwa mkilifuatilia kwa karibu. Tukio la mwanamke mke wa mtu kupigwa na mumewe na hatimaye kulishwa kinyesi. Tukio hili lilivuta hisia, na sisi kama jeshi la polisi tulivaa viatu vya familia lakini vya wananchi wengine. Tulisimama kidete na kwa weledi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anapatikana, kwa sababu mara baada ya kutenda tukio hili katika wilaya ya Serengeti kule kata Sedoka, mtuhumiwa alitoweka, alikimbia baada ya tukio hilo. Tukaona moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye ni mtuhumiwa, ni mhalifu, anapatikana popote alipo, iwe juu ya ardhi ama chini ya ardhi, kwamba ufuatiliaji wetu utakoma tu pale ambapo tutaonyeshwa kaburi la mtu huyo, kwamba yule mlikuwa mnamtafuta kaburi lake ndio hili, na sisi kudhibitisha kwamba ndio yeye amefariki. Kwa hiyo tuliweka nguvu kubwa sana katika eneo la sayansi ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kufuatilia na kujua mtu huyu yuko wapi, na hatimaye tuliweza kumkamata katika mkoa wa jirani akiwa amejificha, na sisi kumrudisha katika mkoa wetu wa Mara na kumpeleka mahakamani. Naamini wote mnakumbuka dada huyu alikuwa anaitwa Elizabeth John, na mumewe alikuwa anafahamika kwa jina Nyaikorongo, kwa jina maarufu la Nyaikorongo. Kesi hii ilichukua muda na ilikuwa na utata kidogo. Mara ya kwanza ilikwenda mahakamani, lakini kwa bahati mbaya ikatolewa. Lakini sisi polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya mwendesha mashtaka tukaona hapana, liko jambo hapa natakiwa tulifanye. Tukaongeza nguvu na kesi tukairudisha, na hatimaye mtu huyu kutiwa hatiani kifungo cha miezi 12 jela pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo hili ni funzo si kwa wanaume tu, lakini kwa wanandoa na jamii yote ya Watanzania kwamba jeshi la polisi hatuna mzaha na hatuna muhari na mhalifu yoyote ambaye amekiuka sheria za nchi hii. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Haijalishi kwamba utakuwa ndani ya mkoa wetu, nje ya mkoa wetu ama nje ya nchi. Kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo mbalimbali vya dola, lakini na wananchi wenye weledi, wenye usasa na wenye siri, tutakutia mbaroni. Ndugu wanahabari, naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, sote tunafahamu jamii zetu ambazo tunaishi ndani ya mkoa huu, zipo desturi mbalimbali huwa zinaibuka katika kipindi hiki tulichonacho sasa hivi. Moja ya mambo ambayo napenda kutoa wito na kuyakemea ni tabia ya baadhi ya koo, makabila na wananchi kuendelea na tabia ya kukeketa, tabia ya ukeketaji. Nimekuwa nikilizungumza hili mara kwa mara kwenu waandishi wa habari ili taarifa hizi zifike kwa wananchi.
Huu ni ukatili uliopitiliza. Sote tuna imani, lakini sote tuna wajibu. Namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba ndivyo alivyotaka hivyo, na sio chochote katika hiyo. Kwa sheria ya nchi hii inatambua vitendo hivyo ukeketaji kama ukatili dhidi ya mwanamke. Natoa wito, natoa onyo. Mwananchi yoyote ndani ya mkoa huu ambaye ana nia, amejipanga kwa njia yoyote ile kufanya ukeketaji ima wa mtoto wake ama mtoto wa jirani kutokana na umaarufu wake ama utaalamu wake wa hovyo, aache mara moja.